Mheshimiwa waandishi wa habari, nafikiri sote tulikuwepo ndani ya mahakama. Jaji Mheshimiwa Benhaj Masudi ametoa maamuzi ya shauri namba 23 lililokuwa linahoji uhalali wa Lipumba ndani ya chama cha wananchi CUF na kile ambacho msajili alikifanya cha kumtambua kumrejesha ofisini. Jaji amelitupa shauri hili, ame strike out kutokana na anasema makosa ya kisheria ambayo anasema bodi ya wadhamini Maalim Seif ambaye ndio alifungua shauri lile kwa niaba ya the Registered Trustees of Civic United Front CUF chama cha wananchi hakupata idhini, hakukuwa na ushahidi kwamba kuna idhini ya bodi ya wadhamini iliyopelekea shauri kuletwa mahakamani. Kwa hiyo ame struck out bila gharama. Viongozi wote wa taifa wako ofisini Magomeni, na nimepewa taarifa kwamba saa 8 tutazungumza na waandishi wa habari. Kwa hiyo nafikiri tuishie hapa kwa sasa. Saa 8 tutaweza kuzungumza na waandishi wa habari. Salim Mwalimu, naibu katibu mkuu wetu wa chama rafiki katika Ukawa Chadema, anaweza akasema chochote katika hiki ambacho kimejitokeza katika mahakama.
Asante sana. Kama ambavyo imesemwa, viongozi wakuu watazungumza saa 8 wa chama cha wananchi CUF taasisi, na sisi kwa upande wetu kama ambavyo inavyoonekana, kama ambavyo CUF taasisi imekuwa pamoja na Chadema kwenye misukosuko hii, viongozi wakuu wa chama hiki wamekuwa wakifika mahakamani, wamekuwa wakifika gerezani, wamekuwa wakifika polisi.
Asimame hapa hapa, si alikuwa ananisukuma huyo.
Popote tunapofika na shida, wenzetu hao wa CUF taasisi wamekuwa karibu sana na sisi. Kwa na sisi leo ni mwendelezo wa kuweza kufika, kuweza kuona tunakwendaje, lakini tuko tayari kwa wakati wowote kama ambavyo wao wamekuwa tayari kutusaidia kwa msaada wowote, tuko tayari na tunaamini sheria haijaishia hapa. Hatujawahi kuwa na kukosa imani kubwa na mhimili wa mahakama. Tunaamini hii ni hatua ya kwanza, na bila shaka yoyote atakayoamuliwa na viongozi wa CUF, sisi tutaendelea kuwa nao pamoja kwa hali na mali. Tunachokiamini ni kwamba mapambano haya tutayashinda tu. Dhuluma yoyote tunayofanyiwa, akiguswa CUF imeguswa Chadema, ikiguswa Chadema imeguswa CUF, wameugusa Ukawa kwa ujumla, wamegusa vyama vya upinzani kwa ujumla. Ni imani yetu tutashinda tu. Wanaodhani kwamba watashinda vita hii dhidi ya haki tunayoipigania kamwe hawatoweza. Tuko imara na tutaendelea kuwa imara. Asanteni sana.
Saa 8.
Naitwa Mashaka Ngole, ni wakili nayesimamia upande wa chama cha wananchi CUF, na katika kesi hii nilikuwa namtetea mdaiwa namba 3 mpaka wa 12, Profesa Lipumba pamoja na Magdalena Sakaya na viongozi wengine waandamizi wa chama cha wananchi CUF. Kama mlivyosikia kwamba hii kesi mwaka 2016 ilifunguliwa na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Seif Sharif Hamad akitumia jina la bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF mwaka 2016. Kwa hiyo kesi hiyo ilikuwepo hapa mahakamani, na awali tu kesi hii ilipoanza, upande waliofungua kesi waliamua kukimbilia mahakama ya rufaa ya Tanzania wakipinga kesi hii kuendeshwa na Jaji Kiio kipindi hicho. Mara baada ya kuona kwamba wamefungua kesi yenye udhaifu mkubwa, wakaona wakimbilie juu baada ya kuonekana ule udhaifu jaji ameuona. Kesi hii ikaenda mahakama ya rufaa, ikachelewa huko, lakini hatimaye Jaji Kiio alistaafu na kesi hii kule iliisha, ikarudi mahakama kuu kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji kama ilivyokuwa imepangwa awali. Kwa hiyo kesi hii ilisikilizwa Disemba mwaka jana kwa njia ya maandishi, na jaji aliyekuwa anasikiliza kesi hii alikuwa Jaji Dr. Benhaji Masud ambaye leo ndo ametoa uamuzi wa kesi hii rasmi. Na kama mnavyofahamu kwamba katika kesi hii waombaji walikuwa wanataka mahakama iseme kwamba maamuzi ya msajili wa vyama vya siasa aliyotoa mwaka 2016 ya kutambua kwamba mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF ni Profesa Ibrahim Lipumba yalikuwa ni batili. Hilo ndo kusudio lao, pamoja na viongozi wengine ambao waliwashtaki kina Malima, kina Kambaya, walitaka wote watamkwe kwamba hawakuwa viongozi halali wa chama cha wananchi CUF. Tulijaribu kwa kila hali kuonesha kwamba aliyefungua kesi hakuwa na mamlaka ya kufungua kesi kwa sababu alikuwa ni Seif Sharif Hamad na sio mjumbe wa bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF, wala sio kiongozi yeyote katika bodi.
Kwa maana sio mwenyekiti wa bodi. Na hilo jaji alilizingatia, na kama mlivyosikia leo hii kwenye uamuzi wake ameamua kwenye maeneo matatu au maeneo manne. Eneo la kwanza amesema anakubaliana na hoja zetu sisi mawakili wa upande wa serikali wanaomwakilisha msajili wa vyama vya siasa na wakili wa mdaiwa namba 3 mpaka wa 12 kwamba aliyeshitaki hakupata idhini ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF. Yaani Seif Sharif Hamad alitumia jina la bodi ya wadhamini bila kupata idhini ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo maombi yake yalikosa uhalali huo kisheria. Akalaumu mawakili wake walishindwa hata kuambatanisha kiapo kinachoonesha kwamba pengine alikuwa na idhini ya maandishi iliyotoka kwa bodi ya wadhamini. Kitu hicho hakikufanyika. Lakini la pili, aliamua kwa kusema kwamba kutokana na kesi yenyewe iliyopo, maamuzi matakwa ya sheria na sheria ya vyama vya siasa pamoja na sheria zingine zote za nchi hii yanaonyesha kwamba msajili wa vyama vya siasa anao uwezo wa kutamka kwamba ni nani kiongozi mkuu wa chama cha wananchi CUF na vyama vingine vya kisiasa, kwa kwamba ameisoma sheria ile vizuri, sheria ya vyama vya siasa, na amegundua kwamba sheria inampa msajili mamlaka ya kufuta chama, kusajili chama, na kama inaweza ikampa mamlaka ya kufuta, iweje imnyime uwezo wa kusema nani ni kiongozi na nani sio kiongozi? Ni jambo ambalo yeye ameona kwamba haiwezekani sheria hiyo ikamkataza kufanya alichokifanya. Kwa kimsingi hayo ndio aliyoamriwa leo hii. Lakini jaji amesema tu ametumia busara kwa kuto kuamuru wa tulipe gharama sisi kwa kutupotezea muda na kutuleta mahakamani. Amesema kutokana na hizi mizozo ni ya chama cha wananchi CUF na sisi sote ni wanachama wa chama cha wananchi CUF, kwa ameona hili jambo asiliamlie katika upande huo wa gharama. Hicho ndio kilichojiri siku ya leo hii.
Sawa.
Labda mengine ataongea katibu wa bodi ya chama cha wananchi CUF.
Sawa.
Okay, tunataka tuambie.